Mara baada ya kuingia kambani mara mbili. Ali Lwambano, namna ambavyo umetazama kocha wa Simba Disemba anafika. Kocha wa Simba kwa namna ambavyo umetazama wewe, yani ukiangalia wewe yani Disemba Robertinho Vieira kwamba
Unajua, mimi nataka niwakumbushe wasikilizaji wetu, kuna mtu alizungumza humo ndani kwamba ngao ya hisani itaondoka na mtu ikapita kavu.
Ikapita kavu.
Yes. Kwa hiyo saizi ameanza tena unajumu wake Disemba mtu atafika, lakini unamkumbuka kwanza huyo mtu?
Nishamkumbuka.
Kama ushamkumbuka.
Namkumbuka kwenye ngao ya jamii huko huko, na kukumbusha kwenye ngao ya jamii kwenye zile timu nne kuna timu ishafukuza kocha huko, au una taarifa hizo?
Yeah.
Nini?
Ndio chini ya carpet umezipata hiyo?
Kocha kama kuresign yeye mwenyewe.
Huyu anazungumzia Singida.
Sinakupa fakti, kocha kama kuresign mara baada ya kuona kikosi kikubwa kuliko yeye.
Singida.
Lakini mimi ninachoamini kwamba wewe yule hakuwepo katika mipango yako.
Huwezi nimesema kwenye ngao ya jamii kuna kocha atafukuzwa.
Sasa ngoja tufanye hivi.
Kwenye ubashiri wako ulikuwa Kariakoo.
Ulikuwa umebezi.
Umesema wewe sasa.
Tufanye hivi. Mimi binafsi wanasema muhimu kwanza ni matokeo,
Wewe binafsi sema.
Yes.
alafu mengine yafuate baadaye.
Yeah, na
Ila kwa namna ambavyo Simba inavyoenda na wale wachezaji aliokuwa nao huyo Robertinho, kama angekuwa nao, naamini kama mwalimu Mgunda angekuwa na hii timu ama kocha Darosa,
Robert.
Didier Gomes.
Didier Gomes, yani nawaangalia hao, isingekuwa inaonyesha kiwango hiki ambacho inaonyesha kwa hivi sasa.
Kwani Simba na kiwango kibovu?
Simba ina kiwango kibovu, ndio
labda Kilumanga.
Umefikia tu Kilumanga?
Labda Kilumango tuambie ubovu wa Simba kwa sehemu gani?
haichezi vizuri.
Yes, mimi nataka niweke neno hapo. Unajua moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wa Simba kumekuwa kuna wanazungumza kuhusu performance ya Simba. Lakini moja kati ya kitu ambacho nataka kusahau ni kwamba Simba pre-season yao haikuwa pre-season proper.
Mpaka leo.
Mpaka leo pre-season gani bwana?
Nisikilize Kilumanga.
Mpaka leo.
Nisikilize Kilumanga.
Visita kwa miezi minne.
Issue ya msingi ni kwamba unakumbuka kikosi cha kwanza, kundi la kwanza la Simba liliondoka na watu 7.
Hapo bana, hapo sasa tukukubali
Bana, hiyo sio sababu. Hapana.
No.
bana wewe bana wewe.
Nisikilize. Issue ya msingi tunaongea na msikilizaji.
Ndio.
Issue ya msingi ni kwamba Simba aliondoka na watu 7 kundi la kwanza.
Ndio.
Mwalimu akaondoka akaenda Brazil kwenda kusoma.
Sawa.
Baada ya hapo timu ikawa haipo chini yake.
Kulingana na namna anavyotazama mechi, ndio maana anaitwa mtaalamu.
Ndio.
Match analysis evaluation.
Umeelewa eh? Yeah, of course, wakati inaendelea. Kwa hiyo inafika wakati unaona kabisa leo mechi mchezaji kuna wakati anaweza kawa na siku nzuri kazini, kuna na wakati mwingine anaweza asiwe na siku nzuri kazini.
Ndio. Yes.
Inategemea kaamka vipi. Sasa kama kwa mfano, kama unaona kabisa mechi ya leo Kibu Dennis hawezi kunipa matokeo kwa namna ambavyo unaona ameshacheza dakika labda 70 au 60, hakuna sababu ya kumtoa.
Ndio. Hola. Anademka demka tu.
Kuna vitu ambavyo watu wanakwenda kuviangalia na kuna sababu ya kufanya mabadiliko. Sababu ya kwanza kufanya mabadiliko ni sababu ya kwanza ambayo mwalimu huwa analazimika kuifanya ni majeraha ya mchezaji.
Tupe sababu hiyo.
Amepata majeraha, ameshindwa kuendelea na mchezo, mwalimu anakwenda kufanya mabadiliko. Sababu nyingine ni mchezaji kuonyesha kutoa zaidi ya kile ambacho yuko nacho. Yaani ametumia nguvu kubwa kudeliver kile kitu ambacho yuko nacho, zaidi ambacho yuko nacho. Kwa unasema kwa dakika zilizobaki hawezi kuonyesha tena zaidi ya hiki ambacho yuko nacho. Unamtoa kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ili aje mwingine kuongeza kasi.
Ndio kile ambacho unakitaka.
Yes, kile ambacho anakitaka.
Sawa.
Sababu nyingine unakwenda kufanya sababu kutokana na mtu kushindwa kuonyesha kile kitu ambacho mwalimu ulikuwa umekitarget kwenye mazoezi.
Kwa muda gani hapo?
Kwenye mazoezi amekuonyesha, kwenye mechi ameshindwa kukionyesha kile kitu ambacho mwalimu ulikuwa unakihitaji.
Sawa.
Unakwenda kufanya mabadiliko kwamba toka, ingia mwingine, nenda kanifanyie ile kazi ambayo nimekufanyia.
Sawa.
Kwa ukiangalia kwa klabu ya Simba kwamba umemtolea mfano Kibu Denis.
Kuna baadhi ya wachezaji mimi nimeona kwa mfano tayari walikuwa wanaonekana hawataweza kuwa na zaidi ya kile ambacho wamekionyesha kwa wakati huo.
Yes. Yes. Yes.
Kwa mfano Moses Phiri, Kibu Dennis.
Yeah. Ndio.
Lakini kwa nini aliwaacha muda mwingi sana? Ukiachilia mbali Moses Phiri.
Ndio hapo
Unajua Kilumanga, unajua nikwambie, wakati mwingine unajua tunawakosea walimu.
kabla hajaingia.
Tunakosea sana kwa sababu nao wanakuwa na mitazamo yao. Cha kwanza kwa sisi ambao tunaangalia kutoka nje, mwalimu anapokuwa amempa nafasi mchezaji,
Ukifungwa utajua.
Unasema?
mwalimu anapokuwa amempa nafasi mchezaji, kuna matarajio yake ambayo anataka kuyaona, si ndio? Mshabiki anaweza kaona tofauti. Wakati mwingine shabiki akataka mchezaji akaenda kushambulia, lakini majukumu ya mwalimu aliyompa ni ya kukaba sana zile nafasi.
Kwa huwezi kujua mwalimu alimpa majukumu gani kwa maana ya Kibu ayatekeleze. Wakati huo labda alikuwa anafanya alivyokuwa anataka, si ndio? Majukumu. Sasa wakati mwingine unaweza ukataka kile ambacho unakitaka wewe, kumbe sio alichokuwa amekiplani mwalimu.
Na
Unaweza ukatuambiaje?
Sikiliza.
issue ya msingi yes.
Sikiliza. Umeona alipofanya mabadiliko ya kumuingiza Miquissone,
Miquissone,
Yes.
alipomuingiza Ngoma na alipomuingiza Saido Ntibazonkiza.
Yes.
Kuna kitu ambacho kilionekana kubadilika.
Kilibadilika. Yes, ndio.
Na unafikiri alifanya hayo mabadiliko kwa sababu gani?
Alitaka mpira utembee.
Unajua kwenye sikiliza, labda
Sasa kwa nini hakuchukua muda mrefu?
Lugano, kwenye football kuna kitu ambacho mwalimu anafanya evaluation. Kuna kitu kwenye football kinaitwa SWOT. Kwa maana unakwenda kuangalia strengths, weakness, opportunity pamoja na threat ya wapinzani. Unaenda kuangalia ubora, udhaifu, nafasi ambayo wako nayo ya kuweza kupata matokeo pamoja na uhatari wao.
Lakini wote tumeangalia mpira, sio?
Yes. Kwa hiyo mwalimu akishaangalia vile vitu anakwenda kutengeneza game plan yake kutokana na wapinzani ambao anakwenda kukutana nao. Mwalimu leo anajua kabisa kwamba anakwenda kucheza ugenini. Kwa plan ya kwanza kwenye eneo la midfield, watu ambao alianza nao Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté waweze kuhakikisha kwamba wana jukumu lao la kwanza ni kupora mipira na kupiga long pass, kutokana na Sadio Kanouté ni bora zaidi kwenye kupiga long pass. Lakini pia pembeni ana mtu ambaye ana speed, ambaye ana uwezo wa kushambulia lakini pia kurudi kuja kumsaidia
Sadio Kanouté na Fabrice Ngoma, nani bora kwenye kupiga accuracy pass?
ni Fabrice Ngoma.
Ni nani?
Lakini mwalimu ameanza na Sadio kutokana kwamba partnership ya Sadio pamoja na Mzamiru Yassin wamecheza muda mrefu
Sawa.
Nikuulize swali,
pamoja. Kaka, no, sijamaliza.
partnership ya Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin na
Yes. Yes.
Ipi inanoga mjini?
partnership ya Ngoma na Mzamiru, ipi inalipa?
Yeah. Mpaka sasa huwezi kusema kwamba ya mpaka sasa utasema
Kwa nini usiseme? Si tumeshuhudia mechi wakicheza?
yes.
Tumeshuhudia mechi ngapi?
Mi binafsi nitasema umeniuliza najibu.
Twende taratibu. Tumeshuhudia mechi ngapi Ngoma akicheza na Mzamiru?
Zaidi ya mechi tatu ambazo hazizidi dakika 270.
Zaidi ya mechi tatu. Sikiliza, twende hapo hapo.
Yes.
Kwa tangu alipokuja Ngoma, partnership ipi inalipa kati ya hizo ambazo mbili nimekwambia?
Ndio. Ya, mi binafsi kwa kipindi hiki bado siwezi kusema kwamba partnership ya Ngoma na Mzamiru imelipa, kutokana kwamba bado Simba hata walipocheza hao bado wameshindwa kupata ile performance ambayo mashabiki wa Simba walikuwa wanahitaji.
Leo hakukuwa na tofauti alipoingia Ngoma.
Yes. Alipoingia ndo anasemaje kwenye football kuna kitu kinaitwa game reading.
Tulia.
Mwalimu alipoenda kuona kwamba plani ya kwanza imeshindwa ku work out, anakuja na plani ya pili kwamba kwa sasa nataka kupossess, ndio maana akamuingiza Fabrice Ngoma ambaye ana uwezo, yuko comfortable na mpira, then akamuingiza Miquissone.
Sawa, tulimalize hilo na tutakuja kulitazama katika nyumba ya michezo Jumatatu hapa. Naamini kutawaka moto kwelikweli kuweza kulitazama. Nawe pia unayo nafasi ya kuweza kutuandikia ujumbe namna ambavyo pira la mnyama umelionaje huko Ndola, Zambia, umelionaje? Umeridhishwa?
Sawa. Kiwango cha golikipa?
Hiyo black red.
Apewe muda.
Goli la kwanza, yes, positioning yake
Haikuwa?
haikuwa nzuri kwa maana ya kwamba kwenye tukio ambalo limetokea kule nilitegemea Ayubu awe kwenye near post, mwamba wa kwanza kwa ajili ya kuweza kwenda kuzuia.
Sawa.
Ukiangalia goli la kwanza hakuwa kwenye near post.
La pili?
Goli la pili nahitaji kuliangalia tena nije kusema kwamba
Unahitaji kuangalia wapi mpira umepigwa hapa na Chamazi umeingia?
Hivi pale Chamazi bwana wewe.
Sasa kumbe.
Kwa hiyo Kilomanga unataka kusema ni matatizo ya golikipa. Kama angekuwa imara.
Sijasema matatizo ya golikipa bwana.
No, kwa sababu unachokisema manake Ayub, ngoja kwanza, subiri kwanza.
Nimesema matatizo ya golikipa. Mimi nimeuliza kiwango cha golikipa.
Ina maana golikipa Ayubu ndiye kafanya makosa ambayo yameigharimu timu. Angekuwa imara zaidi Simba wasingefungwa hayo magoli, si ndio?
Unaniuliza ama unaniambia sasa?
Na kuuliza wewe, manake umeenda moja kwa moja, hujaona makosa wengine ya wachezaji wengine ambao wamesababisha mpaka mpira ukasogea.
Hujanielewa. Nimesema hivi, nimeuliza hapa swali kwamba kiwango cha golikipa vipi? Lakini mimi nikasema hapa na ile imepigiwa hapa na Chamazi, yani nyavuni, nyavu zinatikisika.
yani mara kwanza sikutaka kujibu, lakini kwenye eneo hili kwenye magolikipa wengi ambao ni masweeper keeper, magoli mengi ambao wanafungwa
Jibu tu.
Lakini wewe unaona yule kipa mbona anatetemeka?
ni magoli ya scramble. Yes, nadhani game ya kwanza pressure imekuwa kubwa sana kwake, kwa maana
Kwa nini amemtumia mwalimu sasa? Kama ni hivyo, unaenda kwenye game ya pressure ambayo inahitaji matokeo, umtumie golikipa ambaye ni mpya.
no, inawezekana mazoezini kafanya vizuri, lakini then alipopewa nafasi pressure, kama mchezaji ukishindwa kuhimili pressure,
Mimi mwenyewe niliona shaka.
Wewe kama mwalimu huwezi kuligundua ili kwamba tunaenda kwenye mechi ya pressure. Kwa nini muanzishe huyu hata kama mazoezi ile anafanya vizuri?
ndio nasemaje, mazoezini amefanya vizuri, Sasa huwezi kumpima pressure mchezaji mazoezini kama anafanya vizuri. Kwa hiyo mazoezini kafanya vizuri, umempa mechi, ameshindwa kudeliver.
Kilomanga, hiyo naungana na wewe. Hiyo naungana na wewe. Kwa sababu gani? Mwalimu kumtumia mchezaji ambaye haujamuonyesha hata kwenye ligi hajacheza ule. Ule ndo mchezo mkubwa ambao anaucheza. Ina maana hata ndio hata ukiwa mkubwa uwezi ukaingizwa tu, lazima uanze taratibu, kuingia taratibu.
Ni mchezaji mkubwa ambaye amempa nafasi kwenye mchezo mkubwa.
Nadhani
Naruhusu maoni ya msikilizaji kwa hivi sasa za kutuambia pira la wekundu wa Msimbazi Simba nalionaje, lakini pia kongole ya nguvu kabisa kwa wananchi Young Africans kwa upande wa jambo hilo, si ndio? Hussein Masanza, ngoja naona bado yupo kidogo hapo, mambo yake hajakaa vizuri Hussein Masanza. Tunamvizia vizia kwa hivi sasa. Ngoja tuanze na hii ambayo yuko sawa, naona yuko sawa kwa hivi sasa.
Kwanza mimi nimefurahi sana, nimefurahi kwa kile ambacho Simba ameonyesha. Amekaza sana kupoteza mchezo ugenini. Matokeo ya sare kwa mechi za ugenini si matokeo mabaya sana, lakini halikadhalika nimefurahi Yanga wameshinda goli 2, maana yake wameenda kuiheshimisha nchi huko nje. Kwa hiyo kwa ujumla naweza tukasema uwakilishi kimataifa umeenda vizuri kwa timu zote mbili. Sasa kazi iliyobaki ni kwetu kesho, tunacheza hapa nyumbani dhidi ya Future FC, mechi ya kimataifa, na sisi tuna kazi kubwa ya kufanya ya kuiheshimisha nchi. Tunajua ni ngumu, lakini kwa umoja wa Tanzania na kwa namna ambavyo hamasa iko juu, shauku iko juu, tunaamini tunaenda kufanya vizuri pia. Sasa focus ya mie kesho, mimi tamaa yangu ni kuona haya matokeo ambayo tumeyapata leo ugenini kwa timu zetu mbili zinazowakilisha nchi yetu yatupe hamasa zaidi kwenye.